Mafan, where are you? Grab your popcorn because it's about to go down again. Tuko premiere kama kawaida. Another episode, another story. Lucyana na 90K Kamsoh. Mapenzi we.
Leo tumo na love biz wetu amekaa hot as vibes bedroom wamejipanga, no pressure, just deep conversation, two hearts talking with no hesitation. Mapenzi wetu nasema nini? Hii journey imekuwa movie kwetu sisi. Sisi mafans tuko hapa online, tunacheki kila detail every time. Tunaweza kuwa nosy kidogo, tunaweza kuuliza mengi pia, but ni vile tunawapenda sana. Online in-laws tuko na nafasi hapa. When we love, we love hard, bila conditions, bila kujificha. Mungu atubariki sisi mafan, tusikose bando za kuwafollow kila saa.
Lucyana na 90K Kamsoh. Mafans tuko hapa, oh. Tunawapenda bure, tunawapenda sana. Hii journey tunatembea pamoja. Every video another chapter. Every moment takes us further. Tuna smile, tunacheka kwa screen because your love gives us a feeling. Maswali yakaanza kuingia na mimi nilikuwa ready kusikia. Mafans mnajua mambo yetu, tulitaka majibu ya mioyo yetu.
Are you guys really in love? Moyo ukasema wait for the answer. Big yes kutoka kwa wote wawili. Mafans wakasema tumeona kweli.
Smiles kwa faces zetu, meno nje bila kujua, because love yenyewe ilikuwa inajibu. Hakuna hata haja ya kuuliza, are you happy in this relationship?
90K akasema yes kabisa. Lucyana akasema yes pia. Hii journey hii inanifurahisha. Then the big question ikaingia. When are you getting married?
Mafans tukakaa kimya kidogo, tukangoja answer ya moto wa 90K akasema
Very soon.
Ah, mafans tukasema sasa tuko sawa, hatutasubiri miaka mingi tena.
Who is for romantic?
Hapo ikawa funny kidogo.
I think you. No. I think you. Two-way love ilikuwa tamu hivyo.
Hakuna kushindana, hakuna pressure, kila mmoja anaona mwingine ni treasure. Hiyo ndiyo kitu iligusa mioyo yetu. Love yao iko beyond content yetu.
How do you solve issues?
Wakasema tunaita meeting, sisi tukacheka, lakini tukajua hiyo ni maturity yenye tunapenda kuona.
Lakini kilichotugusa zaidi ni vile waliongea ukweli kwa roho safi. Wakasema honeymoon phase imepita, sasa wana deal na real life ya mapenzi, real issues, real conversations, building something beyond imagination. Na hapo mafans tukasema wow, hii si content tu, hii ni real now.
90K akasema wazi, sichezi na mapenzi for fun. I was looking for the one and now I have gotten her. Nilikuwa natafuta mtu wa kweli na sasa nimepata wangu kabisa. Lucyana ndiye yule nilikuwa nangojea, love yangu iko kwake sasa.
A date with marriage in mind, sio mchezo wa kupoteza time. Anajua what he wants na moyo wake umeamua.
Then tukarudi nyuma kidogo kwenye stori ya mwanzo kabisa, podcast ile ya kwanza ambapo historia ilianza. 90K akasema, "The first day I met you I knew." After trying many times trying to express his feelings too, that podcast became historical, and now look where we are. A small moment became a big story. I love that reached so far. Na queen wetu akaongea pia.
Akatupa side yake kwa moyo wazi, akasema alijua mengi ya deep when 90K did something silly one day, but she still stood by his side, she didn't walk away. All mafans tukasema mapenzi yenyewe hii ni because real love is not perfect, but choosing each other daily.
Lucyana na 90K Kamsoh forever vibe. Lucyana na 90K Kamsoh.
Support.
Seatbelts on, another chapter is coming. Luciana na 90K Kamsoh.
Forever vibe.